Furaha tu. Wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati.
Akisema
Inua mikono yako mwambie Bwana unastahili. Mwadhimishe Mungu, mwadhimishe Mungu. Anastahili sifa peke yake. Wastahili kupokea. Bwana, wastahili, wastahili wewe, wastahili Bwana, wastahili wewe kupokea. Bwana, wastahili. Imba kwa kumaanisha, akili kwa akili, wastahili Yesu. Kupokea.
Mkutano wa Injili kwenye viwanja hivi. Nasi Mungu tumeuona mkono wako ukiwa msaada kwetu. Asante kwa siku zote hizo, na asante kwa siku ya jana, e Mfalme uliye hai. Tulikuona ukinyamazisha vifungo vya nguvu za giza na kuwaweka huru wale walioonewa, maana hiyo ndo kazi kuu iliyokufanya uje ulimwenguni, kumtangazia mwanadamu uhuru alionewa na kuteswa. Baba, asante hata kwa yule ambaye umempa neema ya kushiriki, lakini na kwa wale wengine ambao wanajiandaa kufika, na yeyote ambaye anatusikiliza kwa mbali anafuatilia mkutano huu, e Bwana, naomba naye ukambariki na kumshindia. Yawezekana ni kwa sababu ya itikadi za imani yake ama vinginevyo hawezi kukanyaga hapa, lakini moyo wake unatamani. Naomba Bwana hata saa hii ukamtembelee kwa namna ya pekee na kumkumbusha kwamba wewe Mungu wetu ni pendo, wampenda kila mmoja anayekupenda na kukutafuta uso wako. Basi sasa anza nasi na uhitimishe nasi. Amen. Tafadhali wale wenye nafasi ya kuketi waketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamekuwepo tangu siku ya kwanza, Mungu ametupa neema ya kuzungumza ujumbe wa neno la Mungu mahala hapa, na mkazo wangu ulikuwa ni kwenye kitabu cha Mithali sura ya 28 ule mstari wa 13. Na Mungu ametupa nafasi ya kusema mengi, siwezi kurudia chochote, lakini napenda tu kwa sehemu kidogo nitapita, alafu baadaye tutaendelea na sehemu nyingine. Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9. Mwanzo 3 sura ya 9. Bwana Mungu akamwita Adam, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Nzuri ya Mungu aliye hai, yaani dunia hii una kila kitu unachokihitaji. Hata kama maisha kuna namna yanapiga kelele, lakini Mungu amekuweka ni kwa kitambo. Iko saa ya Bwana ambayo atakuja akutembelee, atakuita kwa jina lako, atataka aone namna ambavyo umetembea huku duniani. Iko saa ya kutoa majibu juu ya jambo gani umefanya kwenye uso wa nchi. Leo twaweza fanya kila kitu kwa sababu tunazo nguvu, kwa sababu tunayo afya ya kufanya tufanyayo. Twaweza fanya kila kitu. Na kama kuna shida kubwa, saa nyingine unaweza kuingia mbele za watu ni umkemee mtu juu ya dhambi yake anayofanya, atakuchukia, hatakuwa na furaha na wewe. Nataka niwaulize saa nyingine, angalieni hata kwenye nyumba za ibada zilizo nyingi, Wakristo wengi wameogopa wachungaji kuliko kumwogopa Mungu aliye hai. Hata kama wangeenda kanisani, wanaenda angalau wakifa wazikwe. Lakini nataka nikuambie, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 Biblia inasema vizuri, kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anawaambia, ninawaletea habari za Mungu anayejulikana. Halikuwa jambo rahisi, kwa sababu aliingia kwenye masinagogi yao, aliingia masokoni, aliingia kwenye miji na vijiji, akiwaambia watu habari za Mungu aliye hai. Anawaambia hivi, Mungu tunayemsemea habari zake hakai kwenye majengo kama haya tuyaonayo. Ni Paulo anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17, Mungu tunayesema habari zake hakai kwenye vitu vinavyoonekana. Mungu tunayezungumza habari zake ameweka mipaka ya mataifa kwa mataifa, na huyu Mungu hukaa ndani ya mioyo ya watu. Anachotamani ni mioyo ya watu igeuke na kumtumainia yeye aliye hai. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie, una mambo mengi, una sababu nyingi ambazo zinakufanya usikae na Yesu sawasawa. Unazo sababu nyingi. Adamu anaulizwa, umefanya nini Adamu? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Jambo moja ninajua, hata wewe kama unatembea usiku na mchana, iko sauti ya Mungu umekuwa ukisikia, na Mungu anakuuliza wewe unayeloga usiku na mchana, Mungu anapokutazama anauliza uko wapi? Uko wapi juu ya njia unazoziendea? Wewe ambaye moyo wako umebeba kiburi, hutaki kutubu, Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Maana hakuoni kwenye mwelekeo aliyokusudia, hakuoni. Nataka niwaambie, dini yako ni nzuri, lakini kama haijakukutanisha na Yesu, una hasara, una hasara. Hata kama ungefanya ibada usiku na mchana na kutembea na kujivunia dini yako, imani yako ulionayo, lakini kama huku ndani ya moyo Yesu hajapewa nafasi, haujafungua mlango na kumwambia Bwana, niko hapa, nataka nikwambie unapoteza muda. Yesu anataka watu ambao wanalisikia neno na kuliweka moyoni na kulithibitisha kwa Njia ya matendo. Hawa ndio wale wanaoendea mji ule mtakatifu tunaotazamia ng'ambo ya pili, mji usio na machozi, mji usio na mateso, na huo siku moja tutauona. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analo neno la kusema na wewe. Analo, analo, analo. Utetezi wa Adamu haukusaidia chochote. Laiti angejua, angemwambia tu Mungu, ni kweli niko hapa nilivyo, nimeanguka kwenye dhambi. Angalau anakimbia, anajificha mbele za Muumba aliyemuumba, hajui. Daudi alifahamu, akasema hata kama ningefanya kitanda changu kiwe kuzimu, huko nako Mungu upo. Nini naweza fanya? Wapi naweza kimbia nijiepushe na uso wako? Daudi alijua, akafahamu ya kwamba njia ni moja na si nyingineyo, ni kumwambia Yesu aliye hai, kumwambia Mungu aliye hai, naanguka magotini pako, nami ninaomba msamaha wa dhambi. Ukienda safari, ukiwa nje ya wale wanaokufahamu, unafanya nini? Aliye wa Yesu, hata kama angekuwa nje ya nchi, atasema Yesu ni Bwana, kwa sababu anamshuhudia aliye hai. Haleluya! Kwake hakuna watu wanaomtazama, watu wasiomtazama. Anatunza utakatifu wake mithili ya mwanadamu achungavyo mboni ya jicho lake. Unaishije? Unaishije? Angefahamu Adamu, asingekuwa na utetezi. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye mambo mengi, ulimwengu usiobeba furaha toshelevu. Tunaishi kwenye ulimwengu wenye maswali mengi na mengine hayana majibu, hayana, na mengine hayatakuwa na majibu, ila wale watakaomuona Bwana baada ya maisha haya atawaambia kwa nini alitokea. Utetezi, utetezi dogo bado, hata mume sijamjua, nawezaje kusema nimeokoka? Maana vijana nao siku hizi ukitaka tu akupose lazima umpe mwili. Nani kakwambia tunza mwili wako? Ni hekalu la Mungu aliye hai. Na wengine wametishika, wakaambiwa, wakaaminishwa, bila hivyo hakuna kuolewa. Afadhali usiolewe, lakini Mungu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wangapi wamebebeshwa mizigo na wameachwa watoto majumbani, wanalea watoto, lakini alianza kuaminishwa nitakuoa, alikubali kuikana imani. Sijui wewe ni mke wangapi unayenisikiliza, na kila unapoambiwa dhambi hii inakutesa unasema subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa Yesu ni saa unaposikia sauti yake unachukua hatua ya kimkakati ya kukutana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, Adam alifukuzwa akawa kama mkimbizi, hana matumaini tena, anatembea amegombana na Mungu aliye hai, hana matumaini tena. Anaondoka, anaanza maisha ambayo si rafiki kwake wala si rafiki kwa Hawa. Ameanza maisha mengine magumu, mabaya. Hakuna tukio afanyalo mtu lisilobeba gharama ya maumivu. Hakuna, halijawahi kuwapo. Kitendo tu cha dakika moja kinaweza kubadili ukurasa wa maisha. Dhambi ya dakika moja ya kula tunda imebadili mustakabali wa maisha ya ulimwengu. Hata leo tulivyo Ni matokeo ya kosa la mtu mmoja ambaye alifanya dhambi. Dhambi hufanywa mara moja, lakini huleta matokeo kwenye vizazi vingi baadaye. Na ndio maana ninasema habari hizi za Yesu, angalau ubebe nguvu ya ziada ya kutembea na kuviponya vizazi vingi vijavyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namtazama Adamu anaondoka akiwa mkiwa, mnyonge, asiye na matumaini, hana mwelekeo, hana mwelekeo. Moja ya tabia ya dhambi ni kumnyang'anya mwanadamu uelekeo. Moja ya tabia ya dhambi ni kumnyang'anya mwanadamu ujasiri. Ujasiri aliyokuwa nao unaondoka. Dhambi ikiingia mahali, ujasiri wa mtu unaondoka, unafutika. Adamu anaondoka. Biblia ninayosoma inasema, na Mungu naye akaweka makerubi. Nasema hivi, Mungu ni rafiki, lakini si wakati wote anakuwa rafiki. Ni mkali, hujawahi ona. Haswa anapochanganywa na dhambi. Ni sawa na kuchanganya mafuta na maji, havichanganyiki. Mungu ni rafiki, lakini ni rafiki kwao ambao wameamua kujikana na kumpa maisha. Lakini saa tukimchanganya na dhambi, anabaki pembeni, anatuacha. Zama tulizo nazo ni kile ambacho maandiko yanasema, kwa sababu ya maasi upendo wa wengi utapungua. Zama tulizo nazo hazimpi mtu furaha inayotosheleza. Hata kuaminiana miongoni mwa wanadamu hakuna kwa kiwango kinachotakiwa, hakuna, hakuna. Na ndio maana nikasema kwenye Mithali sura ya 28, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Nataka nikwambie, dhambi iliyokaa moyoni, dhambi unayotembea nayo, acha kubaki nayo. Inakunyima furaha, inazalisha magonjwa, inaleta presha na vitu vingine vigumu. Afadhali mwambie Yesu, ninakupa maisha, ninabaki kuwa wako, uwe rafiki wa milele wa kudumu. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania kinaniambia vizuri ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Hakuna namna, hata kama wangesimama watu jasiri wa imani kwa namna gani, baada ya kifo, kama mtu akutengeneza na Mungu wake aliye hai, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Tumesubiri saa nyingine tupatwe na mambo magumu mazito, tuwatafute watumishi wa Mungu watuombee, watusaidie. Nataka nikwambie, si kila wakati hiyo neema itafunguka, na mara kadhaa huja kwa watu wachache sana, wengine hawapati kabisa, mpaka dakika ya mwisho anasema, nitieni mwombaji fulani, nitieni mchungaji fulani. Lakini saa hiyo naye ameshikwa, amekamatwa na mambo mengi, hawezi. Mbele za Mungu hakuna kujitetea, kwa sababu alikupa nafasi, alikuandaa, alikupa nafasi ya kusikia neno kama hili ulisikialo, lakini hukuwa tayari kuchukua hatua ya maamuzi. Bwana Yesu akusaidie unayenisikia. Bwana Yesu akusikie wewe ambaye unasema ni mimi. Najua wazi ya kwamba hata saa hii ninapozungumza habari hizi, wako wasemao ni mimi, nina neno la kurekebisha. Ni wewe, ndio, ni wewe, ni wewe. Kama usikiavyo ndani ya moyo, hata saa hii ninapozungumza Najua mioyo ya wengi na tafakari. Bwana anasema ni wewe, chukua hatua. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Labda nikwambie hivi, si muda mrefu kama ambavyo saa nyingine twadhani, si muda mrefu. Iko saa ya mtu kuondoka na kuiacha dunia kwa sababu mbalimbali. Yaweza kuwa umri, yaweza kuwa ugonjwa ama vinginevyo vyovyote, lakini kila mmoja huondoka kadiri ambavyo mambo huwa. Na hii nataka kusema ya kwamba maisha ya mtu yamefungwa ndani ya muda. Ndani ya muda tunatembea kwenye muda uliofungwa. Ndani ya muda husika ni kama fumbo la imani, iko saa. Labda nikwambie hivi, kwenye kitabu ambacho ninasoma, nataka nikuonyeshe tu dhambi inavyomla mtu na mtu anavyobaki na utetezi. Na nisingetamani wewe uondoke kwenye mkutano huu una utetezi wa kila namna. Tunatembea kwenye ulimwengu ambao saa itafika mambo yote tuyatumainiayo yatakoma. Fungua kitabu chako, soma Biblia yako, Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari ule wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari ule wa 12. Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu sawasawa na matendo yao. Fikiri mahala tunakoelekea. Kitabu cha Danieli anasemaje? Danieli anasema, mtakapoona chukizo la uharibifu kwenye madhabahu, ni kama kusema ninyi ambao mmeamua kung'ang'ana na Mungu aliye hai, anzeni kuchangamka, kwa sababu ule wakati hauko mbali sana, hauko mbali sana. Hata kama tutalala mauti, lakini lazima tufikiri na lazima tuweke misingi mizuri kwa vizazi vijavyo. Haijalishi miaka 100, miaka 200, miaka 1000, si juu yetu kuchunguza chunguza sana, maana ufalme wa Mungu una namna yake. Jambo kubwa ni mwanadamu kuandaa maisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaondokaje kwenye maisha haya? Utaondokaje? Jambo gani kwenye maisha yako ambalo watakaofuata baadaye watanena, watasema? Utaondokaje kwenye haya maisha? Imani yako itakusaidia kwa kiwango gani kukutana na Mungu aliye hai kwenye mji ule mtakatifu? Utaondokaje kwenye haya maisha? Ukristo mzuri, Ukristo mzuri, imani nzuri, maisha mazuri ni yale ambayo mtu amempa Mungu moyo wake wote, moyo wake wote amempa Mungu aliye hai, na huyo anatembea bila mashaka. Hata kama dunia ikipita kwenye mitikisiko, Yeye amempa Yesu maisha, haogopi kwa sababu Bwana ametawala moyoni mwake. Si lolote, si chochote. Yesu ni kila kitu kwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pale mbinguni kutakuwa na maajabu sana, na sitamani kufa kifo ambacho nitaikosa mbingu za Mungu aliye hai, na sitamani hata mmoja wapo miongoni mwetu na yeyote anayenisikiliza aondoke kwenye haya maisha akapotea, kwa sababu nyakati hizo hazitakuwa rafiki sana. Haijalishi unahubiri kama mimi, kama maisha yako yana maswali, Mungu atakukataa. Haijalishi unavaa kanzu kama kanzu nivayo, kama maisha yako hayajakaa sawa na Mungu, Mungu atakukataa. Haijalishi cheo au nafasi, haijalishi, haijalishi. Mbinguni kutakuwa na usawa, wote tutakaa kwenye foleni. Biblia inasema aliyeamua kukaa na Mungu ana heri, kwa sababu pale kwenye kiti cha enzi tutabaguliwa. Tutabaguliwa kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Yesu ataonyesha hasira yake juu ya watenda dhambi. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 41, anasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa Ibilisi na malaika zake. Sikiliza, sisi ambao tunahubiri neno la Mungu na wale ambao wamehudhuria saa nyingine mazishi yetu sisi wachungaji, yaani wewe ukifa unaweza kuzikwa kirahisi, lakini sisi tunazikwa na hukumu, kile tulichokisema. Nikizikwa mimi, Biblia inakaa kwenye kifua. Tafsiri yake ni kwamba uliwaaminisha watu juu ya Mungu, na hiyo ndio ilikuwa silaha yako, nyenzo yako kusema. Haijalishi nimezikwa na Biblia, kama Yesu hayuko moyoni, ole ole ole. Ile saa ambayo mwanadamu anaondoka kwenye maisha haya, ile saa ambayo mwanadamu anaacha maisha haya. Ndio maana nataka nikwambie, kama ninyi mnaimba, imbeni sana, imbieni rohoni. Amina, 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 amina. Kama umeamua kumtumikia Mungu aliye hai, tumikie Mungu kikamilifu. Acha kupoteza muda, tumikie Mungu kikamilifu. Uhusiano wako na Mungu uimarike kila sekunde, kila saa. Tamani uhusiano wako na Mungu uimarike. Hata kama wengine wakicheza na dhambi, lakini isiwe wewe. Ikatae dhambi, ikimbie dhambi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayaweka haya moyoni mwako. Ni kweli unasikia sana Injili na una namna nyingi za kusikia Injili. Unazo. Na unajua watu wanaolikataa neno huwa wana sababu nyingi. Mioyo yao, masikio yao yanaweza hata kutokuruhusu Injili ya Kristo kuingia na kupata nafasi kwenye moyo. Wataaminije pasipo kusikia?
Unaweza ukasikia injili lakini ukaipuuza, ukasema hawa ni wale wapigao kelele tu, wasemao tumewazoea, tumewazoea. Hata kidogo. Paulo aliwakemea watu wa Athene akiwaambia haya haya ninayowaambia. Matendo sura ya 17. Walizoea kusikia, walizoea. Ngoja nikwambie hivi, Mungu anasafiri na mtu huku duniani, na aliye wa Yesu, anayetembea na Yesu aliye hai, kama Paulo asemavyo ya kwamba Mungu hakai kwenye majengo, majengo mazuri tujengayo. Lakini nikakwambia hivi, Mungu naye anaheshimu ushirika, ushirika wa waaminio. Sije ukaacha kwenda kwenye nyumba ibada kwa sababu unasema Mungu akae kwenye majengo. Lazima tukutane mahali tutiane moyo kwa ajili ya safari ile ijayo kitambo kidogo baadaye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie haya maisha ambayo ndani yake yana mkusanyiko wa mambo mengi sana. Haya maisha ambayo ndani yake saa nyingine hata wewe hauna tafsiri. Na nimetoka kukuambia hivi punde, kuna vingine hautakaa uwe na tafsiri navyo. Kwa nini vimekupata? Kwa nini anakupata? Lakini jambo moja nikwambie, nikutie moyo ya kwamba simama na Yesu aliye hai. Kabla ya kuyaacha maisha haya na ulimwengu huu tulio nao, yako mambo mengi na viko viashiria vingi ambavyo kadiri vinavyotokea vinaongeza ugumu wa mioyo ya wengi. Hakuna wakati injili inahubiriwa kama sasa. Ukikaa pembeni tu na simu yako, hata saa hii ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube account, hutakosa channel ambayo iko live. Utasikia neno la Mungu pale. Na unajua ni nini? Maandiko yanasema kabla Yesu hajarudi, injili itahubiriwa kwa kasi. Lazima kila mwanadamu asikie injili ili pasiwe na mtu wa kujitetea. Lazima. Lazima. Jana niligusa na leo niligusa, nikasema huwa inanishangaza. Unajua kuwa kijana haikupi garanti ya kufanya dhambi kwa sababu ni kijana, bado una muda wa kuishi. Hata kidogo. Kuwa kijana lazima uishi maisha masafi, kwa sababu roho ya mauti inafika wote, wakubwa kwa wadogo, haichagui. Lakini jambo la kushangaza, vijana wengi ni kama vile wanaona duniani wamefika, bangi na wao, mirungi na wao, madawa ya kulevya na wao, zinaa na wao, kila aina ya dhambi wafanyazo wanadamu, na nyingine nyingi hufikiri namna ya kufanya. Hawafikiri juu ya Mungu aliye hai. Hawafikiri. Hawafikiri. Lakini si hivyo tu. Nikasema hivi, na wale waliokuwepo kwenye ibada nikasema, ukiwa mtu mzima, nafikiri unapaswa uendeshe maisha yako yaliyobaki kwa hekima sana. Kwamba mimi nimesema, wewe umesikia. Sasa kazi kwangu, kazi kwako, kuyatendea haya kazi. Kwa muda huu mfupi, jana tulikuwa na maombezi mazuri. Ninamshukuru Mungu, nilimuona akiwa anawafungua watu wake hapa. Na wewe ambaye Yesu amekufungua, Amekutoa kwenye vifungo vya majini na mapepo. Ng'ang'ana na Yesu. Mapepo ni roho wachafu, wana tabia ya kutoka na kwenda waendako, lakini wana tabia ya kurudi kuangalia kama nyumba hiyo imepambwa kwa maana ya Yesu kupata nafasi, ama nyumba hiyo iko tupo. Kama nyumba hiyo iko tupo, hurudi na kufanya makazi. Isiwe kwako hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mataifa yote yatakusanyika mbele za Bwana. Wimbo huo.
Okoka watakusanyika wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi,
Wateule wote watakusanyika wapi?
mbele zake Bwana Mwokozi,
Watasema,
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana,
watasema.
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Naomba tutulie tafadhali, tukiwa tumefumba macho yetu mbele za Mungu aliye hai. Nasema mchungaji, nimekusikia sawa sawa. Mbele za Mungu aliye hai nakupa nafasi hii. Kama unaona shida kuja huku, lakini unasema natamani kufanya maombi hayo nikiwa hapa hapa nilipo, unaweza kunyoosha mkono wako nami nitaomba nawe hapo ulipo. Ikiwa ni jambo linatoka moyoni na huhitaji kujifanyisha hivyo kwa kulazimisha, nyosha tu mkono wako, nitaomba nawe mbele za Mungu aliye hai. Asanteni kwa kunyoosha mikono hiyo. Mungu wetu uliye hai, umeona mikono hii ambayo imenyoshwa jioni ya leo, nikiashiria cha wazi kwamba kuna namna watoto wako hawa wanataka wakutane na wewe, na wengine wana mambo mengi yanawakabili, wamefungwa na vifungo vya giza, wameonewa na kuteswa, wanataka wabadilishe maisha, waache maisha yao mabaya, warudi na kukupenda Mungu uliye hai. Ee Yesu uliye hai, ninaomba ingia ndani ya moyo wa huyu mama, ninaomba ingia ndani ya moyo wa huyu baba, ninaomba ingia ndani ya moyo wa huyu binti, ninaomba ingia ndani ya moyo wa huyu kijana. Tangu sasa ameweka mkono wake kwako, ameamua akupe maisha, aachane na mambo ya dunia hii, akuamini na kukupenda wewe Mungu uliye hai. Naomba panda mbegu ya kulishika neno lako, panda mbegu ya kulicha jina lako, panda mbegu ya kukupenda. Hata wale wanaonisikiliza nyumbani saa hii na kwa imani kabisa wamefungua mioyo yao na kusikia. Ee Yesu, hapo nyumbani napo si mbali, na tuma malaika kwenye hiyo nyumba uliopo. Damu ya Yesu ingie moyoni mwako, ukutane na nguvu za Mungu zilizo hai. Sasa ndipo ninapotamka juu ya uweza na damu ya Yesu ya thamani. Hata sasa kama kuna kifungo cha nguvu za giza kilichokaa kwenye maisha, yaani majini, mapepo, nguvu za giza, mishale ya moto izuiayo juu ya watu kumpa Mungu maisha, kusimama na Mungu kwa jina la Yesu. Na mahala hapa, roho ya ukame, roho ya ukame, kuto kusimama na Mungu aliye hai, na iondoa juu ya watu, na iondoa juu ya maisha ya watu kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, tunaomba kwa ajili ya kijiji hiki, e Bwana, ukakishike. Shika serikali ya kijiji, shika e Mungu uliye hai, watenda kazi wote, watu wote, kabila zote, kwa dini zote, washike, wasaidie kwa jina la Yesu. Hebu sema haya maneno pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Jioni ya leo ninafungua moyo wangu,
Ninauleta mbele zako, ninakupa moyo huu uwe zawadi yako, zawadi ya kudumu. Ee Yesu, nafungua moyo, ingia moyoni mwangu, fungua maskani mapya, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dhambi niliyoizoelea isinishinde tena, nami kwa jina la Yesu niuone wema wako, niuone uwezo wako, nizione nguvu zako zinazookoa. Ee Yesu, kwenye haya maisha nisije nikafa kwenye dhambi, kama Daudi asemavyo, kama maandiko yasemavyo, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. E Mungu, nisaidie nisikubali ushawishi wowote wenye sura ya dhambi ndani yake, bali nipe kukupenda Mungu uliye hai. Amen. Wakati wanapiga alarm hii kwa taratibu, watu wa vyombo, kama pengine nafasi kidogo usogee hapa tuombe. Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama wako watu wa namna hiyo, umekuja unasema ninalo jambo kwenye moyo, ninacho kitu kwenye moyo, nataka nimpe Yesu, nimwambie Mungu nakupa nafasi. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Niishipo duniani ni tufani daima. Anilindapo, anilinda rohoni. Ni uhusiano wako na Mungu aliye hai. Tunanyamazisha fikra zetu zifikiri jambo moja juu ya Mungu tu. Saa nyingine tunapoteza mawasiliano yetu na Mungu kwa sababu tunaona vitu vingi, tunapitishwa kwenye mambo mengi. Kwa hiyo mbele za Mungu aliye hai, mwamini Mungu juu ya jambo lililoko moyoni. Yesu anaweza. Umesongwa na mambo mengi, unaweza kuweka tu mkono kwenye moyo wako. Ni tumbo linalouma ambalo haliishi kuuma, mateso ambayo yamekaa muda mrefu, tumbo lako linauma tu usiku na mchana, maumivu mengi ambayo huelewi, mikosi inayoandama. Yesu ni Bwana, anaweza. Weka tu mkono wako hapo panapouma. Mungu ana nguvu, anaweza kukusaidia, anaweza kukusaidia. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, na hata saa hii uko hapa, na asante kwa sababu wako malaika na liko neno lako lililobeba ushuhuda wa kweli kwamba wewe ni Mungu uponyaye, kwamba wewe ni Mungu utakasaye, kwamba wewe ni Mungu ondoaye mizigo, mateso na maumivu ya kila namna. Nami najua ya kwamba tangu sasa vifungo vilivyokaa juu ya watoto wako, Juu ya mabinti walioko hapa, juu ya vijana wa kiume na wa kike walioko hapa. E Mungu uliye hai, tangu saa hii vifungo vya giza, mamlaka za giza zinasikia. Shetani uliyekaa kwenye tumbo, ukafunga tumbo la uzazi, ukaweka mzigo wa mateso, unasikia sauti ya Bwana. Sasa achia, sasa achia, sasa achia, sasa achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizoingia kwenye maisha na kuharibu mfumo wa maisha, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Naondoa kila aina ya kwazo lililoachiwa kutoka kuzimu, ukabebeshwa mzigo wa mateso, laana na maumivu, magonjwa na matukio mabaya yanayoiandama nyumba yako. Shetani, sikia, huna mamlaka juu yao. Kazi zako leo, kila aina ya kifungo mama ulichofungwa nacho, magonjwa yaliyokaa sasa, achia, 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 achia kifungo cha giza kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia, achia adui shetani uliyekaa, ndio, achia. Haya, aga, achia, aga, achia, achia, ndio, ndio, achia, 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 pepo, achia, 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 ndio, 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 toka, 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 achia, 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 pepo uliyekaa, ndio, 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 aga, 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 yale uliyoyaweka kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake, mishale ya moto, nguvu za giza, haya, achia, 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 achia. Umepanda maumivu, umepanda mateso juu ya huyu binti. Mungu amekuona, Mungu ameona fadhaa ulizoziweka juu yake. Achia nafsi yake, nafsi yake. Umemfunga ukamwekea mzigo wa mateso, ndiyo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Achia uhai wake, achia nafsi yake. Ninararua falme za giza juu ya huu mwili, nararua maagano ya giza juu ya huu mwili, nararua mishale ya moto juu ya huu mwili, na hao wengine unaowatesa na kuwabebesha vifungo na maroho ya mauti, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Adui shetani unayetesa na kuwawekea watu vifungo, magonjwa, balaa na matukio ya giza, meharibu na kufunga tumbo, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, mapepo sikia, bebeni vizuri, sija kapata shida. Tangu sasa, kuzimu, kuzimu, sikia, sikia, achia tumbo la huyu mama, achia, achia vile mnavyovipitisha kwenye mwili wake, vile mnavyovipitisha kwenye mwili wake, vile mnavyovipitisha. Pepo uliyelaaniwa, unayebebesha watu magonjwa, ng'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa. Ndiyo hicho kifungo kilichokaa, kifungo kilichokaa, kifungo kilichokaa, maumivu yaliyokaa, mateso yaliyokaa, ndiyo, aga, aga, achia kwa damu ya Yesu. Mungu anayefungua na kutoa kwenye mateso hayo, kwenye mateso hayo, kwenye mateso hayo, kwenye mateso hayo, kwenye mateso hayo. Tatizo hili Mungu analikausha. Yesu anayekausha mateso. Bibi, Yesu amekuona, ameona fadhaa zako, amesikia kilio chako, nami ninatangaza neema ya Bwana juu yako. Yale yanayokutesa, yale yanayokuumiza, yale yanayokufadhaisha usiku na mchana, Yesu aweke mzigo wake kwa jina la Yesu, mzigo wake moyoni mwako, moyoni mwako, nafsini mwake, kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikufungue sasa, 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 kwa jina la Yesu. Yale yaliyokaa ndani yako yanayokutesa na kukuumiza, natamka neema ya Mungu wetu aliye hai, damu ya Yesu inayomtoa mtu kwenye hatia, kwenye mateso na maumivu, hiyo damu inayotupa uhalali wa kusimama na kustawi tena. Hata kama kuna kifungo, kuna maagano, kuna mateso, kuna maumivu, napiga Hilo pigo lililopandikiziwa, na piga hiyo nguvu iliyoachiwa. Yesu ameona, amesikia mateso yako, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kinachokutesa, kinachokuumiza na kiondoa. Na amuru giza lililokaa juu yako liondoke, liondoke, liondoke. Yale yanayokuumiza yaondoke, yakuache, yaondoke, yakuache, yaondoke, yakuache, yaondoke, yakuache. Neema ya Kristo ikufungue uwe huru, ikufungue neema ya Kristo binti. Ndio vifungo vya nguvu za giza, mishale ya moto iliyoelekezwa kwako, mapepo, majini. Sasa achia maisha ya binti, achia kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za giza zinaachia, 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 ndio, ndio, zinaachia, zinaachia, zinaachia. Mishale ya moto uliopigwa nayo, mishale ya moto, ndio, achia, achia mwili wake, achia mwili wake. Umemfunga, umemtesa, umemwonea, umemwonea kwenye maeneo mbalimbali. Tangu sasa mzigo wako unaondoshwa, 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 unaondoshwa. Waliotumia nafasi hii kukutesa, kukuumiza, kukutesa, kukupiga, kukutesa, kukufunga na vifungo vya giza, haya, achia, achia, ndio, achia, ndio, achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokuonea na kukutesa, hicho kifungo Yesu anakata, anakata ndani yako binti, anakata, anakata kitovu kilichofungwa na vifungo vya giza. Ndio, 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 kinakatika, kinakatika huo mshale wa moto, kinakatika huo mshale wa moto, unakatika, unakatika. Mapepo mliofunga, mapepo mliofunga, achia. Shika vizuri mkono hiyo, achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu za giza, mishale ya moto uliofungwa nayo, nang'oa, nang'oa hii madhabahu, nang'oa, nang'oa, ndio, nang'oa, nang'oa madhabahu iliyokufunga, nang'oa madhabahu iliyokufunga. Achia, achia laana, mateso, vifungo vya kuzimu, mishale ya moto uliofungwa nayo, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya pigo ulilopigwa uwe hai kwa jina la Yesu aliye hai. Ratiba za giza juu yako kijana, Yesu ya Bwana, fadhili za Bwana zinazofungua na kumpa mtu halali wa kuishi maisha yenye ustawi kwa jina la Yesu aliye hai. Binti, Yesu mwenye nguvu zote anakutoa kwenye magano. Ndio hayo mapepo yanaondoka. Ndio, nimeona, nimeona, nimeona. Toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo, aga, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo cha giza, pepo, aga, achia. Sio wako huyo, sio wako huyo, sio wako huyo, na kutoa kwenye mauti, na kutoa kwenye maagano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ya thamani, damu ya Yesu ya thamani, damu ya Yesu ya thamani, iletayo uzima, iletayo afya, iletayo baraka, iletayo neema. Damu ya Yesu ya thamani, damu ya Yesu ya thamani, iletayo afya kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo juu yako binti, Yesu ameona, amesikia vifungo vya giza, mapepo, majini uliofungwa nayo, laana, magonjwa haya, aga, aga, achia, uwe huru tangu sasa, uwe huru tangu sasa. Vifungo vya giza, vifungo vya giza, madhabahu za giza, haya, achia, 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 toka pepo, toka pepo, ndio, aga, achia, aga, achia, aga, achia, toka, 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 achia. Nararua falme zako, vifungo vya giza, mishale ya moto, nguvu za giza, nguvu za giza, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ufalme wa giza uliofungwa nao, kila aina ya ufalme wa giza ulioteswa nao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nararua falme za giza, Nararua falme za giza, nararua falme za giza. Upewe uzima, upewe neema, uwe hai nafsini, uwe hai rohoni, kwa jina la Yesu mwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote. Binti, Yesu mwenye nguvu zote anaondoa mapepo majini. Haya sasa, haya sasa, achia maisha ya binti, achia roho za giza. Haya, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila aina ya vifungo vya giza naondoa, achia, achia mapepo majini, maruani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya kifungo cha giza, kila aina ya kifungo cha giza sasa, sasa, hayo uliyoyapanda, hayo uliyoyapanda, hayo uliyoyapanda, nayang'oa, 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 nayang'oa. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu mwenye nguvu zote anakupa neema.
Maana wewe ni mfalme.
Bwana Yesu, moto wako uko hapa, na huu moto unang'oa hii madhabahu, ndio inaondoka, inaondoka, inaondoka. Achia, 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 achia nguvu za giza, mishale ya moto iliyokaa juu yako, nguvu za giza zilizokaa zinazokutesa, achia tangu sasa, achia tangu sasa. Huna mamlaka, shetani uliyelaaniwa, huna mamlaka. Achia sasa mateso uliyoyapanda, tweka, tweka magonjwa yaliyopandikizwa juu yako, Yesu anaondoa. Bwana Yesu, naomba neema yako isiondoke juu ya mtoto huyu. Mshike, msaidie, bariki, mlinde, maana ni Bwana. Vifungo na nguvu za giza nakemea mishale yote ya moto. Yesu akusaidie. Na mama wa mtoto nawe pokea nguvu za Mungu zisizo na ukomo wakusaidia. Malaika wa Bwana akubebe, akushike, akusaidie. Kilichofunga ndani yako na ng'oa madhabahu za giza, mishale ya moto iliyokaa juu yako sasa, sasa achia, achia.
Hallelujah.
Aga, ondoka, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mzigo uliobebeshwa, toka, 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 achia, aga, achia, aga, achia, aga, achia. Tunapiga hizo falme za giza, nazipiga hizo falme za giza, nazipiga ndani yako. Hazina mamlaka, hazina mamlaka. Na ng'oa hizo madhabahu za giza ndani yako. Binti, kile kinachokufunga na kukutesa maisha yako ya imani, ndiyo nguvu za giza ambazo adui shetani hukufunga nazo, hukuonea na kukutesa. Tangu saa hii, tangu saa hii, mkono wa Bwana wa majeshi aliye hai, namna zozote zile ulizofungwa na namna na vifungo vya giza, zile pete za giza afungazo nazo mabinti, na ng'oa, yes, na ng'oa pete za giza, yes, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.